Karibu, karibu sana katika mfululizo wa vipindi vya kozi ya Kiingereza. Leo tutaenda kujifunza nafsi. Nafsi. Nafsi, katika nafsi ziko nafsi tatu. Ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kwa Kiingereza nafsi inaitwa personality. Personality, yani nafsi. Nafsi ya kwanza ni mimi. Mimi. Kwa Kiswahili, kwa Kiingereza inaitwa me. Me. What about me? Nini kuhusu mimi? Ni mimi, unataka kusema ni mimi, ni mimi, ni mimi. Katika Kiingereza utasema it's me. It's me David. It's me David. Ni mimi David. It's me David, unajitaja jina lako. Hiyo ni nafsi ya kwanza, mimi. Nafsi ya pili, wewe. Kwa Kiingereza inasemekana kama you. You. What about you? Vipi kuhusu wewe? What about you? Vipi kuhusu wewe? Vipi kuhusu wewe? Huku itakuja kuwa what about you? What about you? Vipi kuhusu wewe? What about you? Wewe, you. You are my friend. Wewe ni rafiki yangu. Wewe ni rafiki yangu. Wewe ni rafiki yangu. You, wewe, you. You are my friend. You are my friend. You, yani wewe, ni rafiki yangu, ni are my, yangu, friend, rafiki. You are my friend. Wewe ni rafiki yangu. You, nafsi ya pili. Tukija nafsi ya tatu ni yeye. Yeye katika Kiingereza iko na ina utofauti kati ya mwanaume na mwanamke. Kama unamaanisha mwanamume utatumia he, na kama unamaanisha mwanamke utatumia she. She is my friend. Yeye ni rafiki yangu wa kike, lakini she is my friend. Hapa unamaanisha wa kike kwamba ni rafiki yako, na he is my friend, he is my friend, he is my friend. Hapa unamaanisha kwa mwanaume, yeye mwanaume, yeye mwanamke. Hizo ndo nafsi tatu katika Kiingereza. Na katika nafsi hii ya tatu hii ya yeye, bado katika hapa ni wakati wa kumwelezea au wakati wa kutenda, lakini katika kutendewa, mtendewa inakuwa kwa mwanaume inakuwa ni him, na kwa mwanamke inakuwa ni her. Tutaenda kuona mabadiliko hayo katika wakati wa kutendewa. Katika hiyo hiyo nafsi ya tatu ya yeye, tutaenda kuona inavyokuwa. Kwa mfano, mwambie. Mwambie. Sasa kama unamaanisha mwanamume utasema tell him.
Tell ni kwa kuambia, tell him hapa ni mwanaume me, na kama ni mwanamke utasema tell her, hapo ni mwanamke. Hizo ndo nafsi tatu ambazo tumeenda kuziangalia leo, na asanteni sana. Naomba usubscribe pale chini, kuna sehemu pameandikwa subscribe, bonyeza pale ili uweze kupata notification na kujiunga pia na kozi zetu na mfululizo wa kozi. Na pia like, share na marafiki zako na makundi mbalimbali ili kila mtu aweze kujua Kiingereza. Kiingereza ni lugha kama lugha nyingine. Asanteni sana na karibu sana.